Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ni muda huu tena ambao nimepata neema machoni pa Mungu kuweza kushirikishana machache, ili katika hayo yote nia na madhumuni na ni ili tuweze kuelewa kwa usahihi na kufahamu mambo kwa usahihi, ili kwamba itupelekee kutenda mambo kwa usahihi. Kwa kwanza kabisa tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 mpaka 26.
Matendo ya Mitume 18 ule mstari wa 24 anasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzalia wa Iskandria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Amen.
Amen. Madhumuni ya mafundisho haya au maelekezano haya ni kuweza kujua njia ya Mungu kwa usahihi ili tupate kuitenda. Kwa sababu haina maana kwamba tunapokuwa tunafundishwa basi dakika hiyo hiyo tunakuwa tunaelewa kama inavyotakiwa tuelewe. Na ndio maana unakuta kwamba katika utendaji wetu tutatenda sawasawa na kuelewa, lakini utakuta uelewa huo unaweza usiwe sahihi. Kwa hiyo tunapokuwa tunazidi kufundishana na kuyarudia maandiko na kuelekezwa na maelekezo mengi, nia kabisa ni kwamba tufikie lengo moja la kujua kitu kwa uelewa sahihi na ufahamu sahihi ambao utatupelekea kutenda kwa usahihi. Leo napenda kuendelea kuzungumzia kwamba kusudi la Mungu, hasa kusudi la Mungu alilowaitia watu wake, alilowatenga watu wake kwalo, maana sio kila mmoja aliitwa, hapana. Ninazungumza kwa wale waliokuwa wameitwa. Waliitwa kwa ajili ya kusudi maalum ili waweze kufanya kile kitu ambacho Kristo alitaka kifanyike. Ndio maana hakuita kila mtu. Sasa tunaoitwa, ina maana tukishaitwa, ndio maana hata wanafunzi wa Yesu alipowaita, alikaa nao sana, aliongozana nao kila mahali, na katika yale aliyokuwa akinena walikuwa mengine wanaelewa, mengine hawaelewi, na hata pengine walikuwa wanaenda kumuuliza kwamba hapo ulikuwa na maana gani. Yote hayo ni katika kutupelekea kujua kitu kwa usahihi ili tuweze kukitenda kwa usahihi. Na sasa ninakuja kuzungumza habari la kusudi la Mungu ambalo nimekuwa ninalielezea kwamba ibada isipotufanya kujua kusudi la Mungu kwa uhakika, ni dhahiri kabisa kwamba hatuwezi kulitenda kwa uhakika au kwa usahihi. Nitazungumzia eneo la ndoa. Eneo la ndoa, Mungu aliwaita watu wakiwa wamekwisha kuoa. Wamekwisha kuoa. Kwa mfano, Yesu alimuita Petro akiwa na familia, amekwisha kuoa, na wengine walikuwa wameisha kuoa, lakini pia aliwaita wengine ambao walikuwa bado. Kutokana na ule uzito, watu waliamua wenyewe kuweza kuacha kuoa au kuacha kuoa. Na wale waliooa, kwa mfano Petro, alifika mahali akaona hawezi kutumikia vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndipo aliposema kwamba haipendezi, akawaita wale thenashara akawaambia haipendezi sisi kuhudumu mezani, lakini inabidi tuchague watu thenashara ili waweze kuhudumia hawa na sisi tupate kulihudumia neno. Ikumbukwe kwamba yule aliitwa akiwa ameisha kuoa, lakini aliona uzito wa kuweza kuhudumia familia, wakati huo huo analihudumia neno. Ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu hiyo ni sawa na mtu aliyeacha ili apate kuambatana na kitu kimoja. Aliacha familia Apate kuambatana na kulihudumia neno. Lakini tuweze kuona kwamba Yesu ambaye ndio mwanzilishi wa kuacha, aliacha mbingu, akaacha uungu wake, akatwaa namna ya ubinadamu, akashuka huku chini. Yeye ndio mwanzilishi wa kuacha, aliacha vyote, aliacha uungu wake, aliacha mbingu, aliacha kila kitu kilichokuwa kule, akaamua kushuka. Huyo ndio mwanzilishi. Sasa tusipopata kuelewa kwa umuhimu wake, tunaweza tukafanya makosa bila kujijua. Lakini kwa nini tunafundishana? Tunafundishana ili kwamba wakati wowote mtu ajuapo chochote aweza kubadili ule mtazamo aliokuwa nao na akaambatana na mtazamo anaoutaka kwa usahihi. Ni yeye mwenyewe anayeamua. Hata wale wengine tunasoma kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu wa Yesu, yule ambaye alikuwa katika kusomea masomo huko, lakini alipokutana na imani ya kikomunisti alikuwa tayari ana mchumba. Sasa akajua kwa kipindi kile kabla hajaoa kwamba hili jukumu la kuleta ubinadamu duniani siwezi nikaoa nikaweza kufanya hiki kitu kwa usahihi. Kwa hiyo alimwandikia mchumba wake, akamweleza kusudi lake na kwa nini anataka auvunje huo uchumba ili aweze kushikamana na lile kusudi. Na akafanya hivyo. Hakuwa na nia mbaya, alikuwa na nia njema. Sio hivyo tu, lakini tuje kwa baba na mama kwamba ameoa, kwa sababu tunaweza tukasema tu Mbarikiwa mbona ameoa, ana mke. Lakini tuone tofauti ya mtu aliyeoa aliye na kusudi na yule ambaye anaoa akiwa halielewi kusudi. Tuweze kupambanua hapo. Mbarikiwa ameoa, ni kweli kabisa ameoa, lakini ninavyokumbuka baba alivyokuwa anazungumza tangia mwanzo, kwanza hakuwa alimpata mke ambaye hata na yeye hakutaka hata kuzaa, lakini Mungu aliwateua kwa kusudi la kuzaa mtoto mmoja, kuzaa wokovu. Yeye hakuitwa kuja kuzaa watoto. Ndio maana kama tutakumbuka, siku moja alikuwa anafundisha pale kambi kuu, nilikuwepo pale, alitamka sentensi moja kwamba nyinyi mmezaa watoto, lakini mimi nimezaa wokovu. Sasa tunaweza tukaona kwamba yule wokovu ni mtu, kumbe wokovu ni lile kusudi la Mungu aliyomuita kwamba apate kuleta wokovu halisi duniani. Maana wokovu ulikuwa umesha haupo. Kwa hiyo Mungu, na ndio maana yeye kwa kujua au kwa kutokujua, mimi sijui, lakini alisema pia, nilimsikia akisema kwamba mimi nilisema nikizaa mtoto mmoja wa kike nitamuita wokovu, awe wa kiume nitamuita wokovu. Na tunaona kwamba baada ya hapo hakuendelea kuzaa tena, hakuendelea kuzaa kwa sababu hakuwa ameoa kwa sababu ya kuzaa watoto duniani. Alikuwa ameoa, na kwamba alijua au hakujua mimi sijui, yeye ajua na mama ajua. Lakini unaangalia ile picha walionayo, unapata kwamba kusudi la kuoa kwake haikuwa mke, yani kama wanadamu wa kawaida waoavyo. Na kwa sababu labda wameshaoana, unaweza ukafikiri kwamba ndani ya mioyo yao lipo sawa na kusudi la kuwa mume na mke. Ni zaidi ya kuwa mume na mke, kwa sababu ingekuwa mume na mke hata walipofiwa na mtoto wangezaa mwingine, kwa sababu uwezo wa kuzaa wanao, uwezo wa kuzaa wanao. Lakini huyo mmoja alitosha kwamba Mungu alimkusudia aulete wokovu duniani. Kwa hiyo hata jina lenyewe linaakisi maisha yao, linaakisi maisha yao. Kwa hiyo unaweza ukamuita ukamkuta hata kwa mfano mtumishi Robert, watoto wa mwisho waliozaa mapacha, mmoja anaitwa Injili, mwingine anaitwa Uwezo. Na neno la Mungu nasema kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa wewe unaweza ukawaona kwamba ni watoto tu wamezaa. Angalia sasa, angalia hawa watoto.
Watoto wamezaliwa wawili, mmoja anaitwa Injili, mmoja anaitwa Uwezo. Na baada hapo sidhani kama kuna watoto wataendelea hapo. Lakini ndani ya yale majina ya watoto kuna yanaakisi utumishi waliopewa. Na ndio maana unakuta kwamba mtumishi wa Mungu Robert anasema mimi siwezi kufa kama kuku wa kisasa kwa sababu sijalitimiza kusudi. Sasa wao utaona kwamba wale ni watoto tu. Hapana, sio watoto tu, ni watoto. Mungu alitaka kupitia wale watoto yale majina yaweze kuileta ile picha iliyoko ndani mwao aliyowaitia. Na ndio maana unakuta hata kusudi sana la kuwa mume na mke, hata ukimsikiliza mtumishi Harune anakuambia mtumishi ni mtumishi na mimi ni tuko tofauti kivyake vyake, kila mtu ataondoka mwenyewe kivyake vyake. Yaani kuonyesha kwamba ile ya ume na mke wala ipo kama ipo tu, ipo kama ipo kwa kusudi la Mungu, lakini hasa kilichosimama ndani yao ni kusudi la Mungu. Na ndio maana utaweza kuona anawiwa sana na wale na Harune kwa mtumishi Robert anakuwa ni mtendakazi pamoja naye katika lile kusudi la Mungu. Na ndio maana unakuta kusudi la Mungu kwa mtumishi Robert utakuta kwamba ni kuwaleta wale walevi, kuwaleta wavuta bangi, kuwaleta kwa Yesu kama yeye naye alivyovutwa kwa njia ya injili ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, alivyoletewa wokovu na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa na mama. Unaona? Na yeye sasa wale ambao wanafanana naye anataka watoke kule kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Sasa mtu asipoelewa maana ya kuoa, ataoa kama mataifa waoavyo, kitu ambacho hakitakiwi kuonekana kwetu. Sisi hatujaitiwa uoaji wa namna hiyo. Tumeitiwa kama kuna kuoa, kama mtu hata kuwa kama Paulo mtume, basi ahakikishe kwamba hajaitiwa hata kuzaa hao watoto chungu nzima. Na ndio maana nilisema mwanzoni kwamba Mungu wala hahitaji kikosi kazi ndio kizae watoto ambao ndio watakuja kuwa watakatifu, wapeleke injili ya Mungu duniani kote. Mungu hana shida na watumishi. Ndio maana alitutoa katika matumbo ya wachawi na walevi na wazinzi, wapigaji, wapika pombe na hali kadhalika. Alitutoa huko akatuchagua, akatufanya kuwa wake kwa kusudi lake tuweze kuifanya kazi yake. Kwa hiyo kama ambavyo aliweza kuchagua huko, hazuii kuendelea kuwachagua wengine kutokea huko. Lakini hata kama mtu akioa, aoe mke au aolewe na mme ambaye nia hasa ya Mungu ya jambo hilo ni wasaidiane katika kutimiza kusudi la Mungu. Sasa sisi kila tukiangalia, yani kwa kuona tu unaona hivyo kweli hii ndoa inayoenda kufungwa, kwani inakuwa safi kisa tu imefungwa kikosi kazi? Utaona kwamba sasa kama inakuwa takatifu kisa tu imefungwa kikosi kazi, mbona hatufati utaratibu? Hatufati utaratibu, tunapita chini kwa chini, kwanza kuambiana, wewe ngoja nikakukuadie kwa huyu, ngoja nikakufanyie hivi, ngoja nikakuelekezee hivi. Kwa Angalizo.
Angalizo.
Ni rahisi mtu kuweza kunielewa kwamba labda mimi nakataza kuoa au kuolewa. Hiyo sio nia kabisa. Lakini ni kwamba tukifanya chochote, hata yule ambaye kwamba anasitisha kuoa kwa muda au anataka awe towashi, ajue sababu ya kufanya hivyo kwa uhakika, awe na uelewa ambao ni wa uhakika. Na ndio maana unakuta tunaelezana na kuelezana na kuelezana ili tufikie mahali kuelewa kitu kwa usahihi na kwa uhakika, ili tunapoenda kukitenda kitendeke kwa uhakika na kwa uzuri na utakatifu wa kimungu, na sio pale kwamba mimi ningejua. Tusije tukasema kwamba ningejua tokea mwanzo nisingefanya moja mbili tatu. Ndio maana unakuta kwamba tunapeana, tunazungumza kwa sana ili kwamba tuweze kufanya kila kitu kwa uelewa ambao ni sahihi na kwa ufahamu ambao ni sahihi kwa ajili ya kutenda kitu kwa usahihi. Kama nilivyosema kwamba kwa habari ya mtumishi wa Mungu Robert alivyo na wito na akisaidiana na mke wake Kwa habari ya watu wanaovuta dawa za kulevya, wanaovuta bangi, ambao ni walevi, wezi, kwa sababu ni kitengo ambacho amekipitia, anatamani awalete wale kwa wingi. Kwa hiyo kusudi lake kabisa kabisa haliko, pamoja na kwamba ana mke na huyu ana mume, lakini makusudi yao kabisa ni ule utumishi wa Mungu. Sawa sawa kuakisi yale majina ya watoto wawili kwamba Injili na uwezo, kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ndio maana unakuta hata kwa baba yetu baada ya kumzaa wokovu duniani hakuzaa tena, hakufanya ule utumishi wa kuendelea kuzaa, lakini alizaa lile kusudi. Na ndio sasa baada hapo, baada ya wokovu kuzaliwa, tuliokuja kupatikana ni sisi ambao tulitokana na ile injili ya Mbarikiwa ya kuleta wokovu kamili duniani. Kwa hiyo sasa watoto ni sisi na hawa wanaoendelea kuzaliwa kwa namna moja, kwa njia ya mahubiri yake, kwa njia ya watoto wake kuhubiri, vyovyote vile, lakini ameishia kwenye lile kusudi. Kwa hiyo mama na baba hawakuoana kama mataifa waoanavyo, kwamba wazae watoto labda wa kimwili sana. Unajua, kuoa na kuolewa ni jukumu, ni jukumu, kwa sababu utakapokuwa umekwisha kuwaleta watoto duniani inabidi wahudumie. Neno la Mungu nasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa mtu akiwa na uelewa sahihi, hata atakapoingia katika ndoa atajua anafanya nini, atajua anafanya nini ambacho hakitampelekea katika hukumu ya kuto kutunza walioko nyumbani mwake, au kuweza kufika mahali sasa ameshazaa watoto 9 kwamba mimi ngoja sasa nilihudumie neno. Ulihudumie neno, hao watoto wahudumiwe na nani sasa? Atakayekuwa anafanya kazi ya kuwahudumia wale watoto, tuliona kwamba wakina Petro waliweza kuchagua watu 12 watakaohudumia zile familia, wao wapate kulihudumia neno. Lakini wao kumbuka, waliitwa wakiwa hawajui chochote. Sasa hivi tukijua, basi tutajua kwamba tuzae, hamkatazwi kuzaa, au tusizae, au tuzae watoto wachache kwa kusudi. Utaweza kuona hata watu mbalimbali kama mtumishi Mary ana mtoto anaitwa Furaha. Nini maana yake? Sio maadamu ni furaha. Unajua mtu anaweza akafanya kitu asielewe kabisa anachokifanya. Ni kama baba wa baba alivyo, mtoto alivyozaliwa akampa jina la Mbarikiwa, na alikuwa ametoka kulewa. Sasa Mungu mwenyewe huwa na makusudi kabisa, haangalii huyu mlevi, lakini Mungu akitaka kulileta kusudi lake kwa mtu haangalii kama ni mataifa au sio mataifa. Akamuita Mbarikiwa, akamuita Mbarikiwa. Na yeye Mbarikiwa alipokuja kuzaa, hata nafikiri kabla akasema, nikizaa mtoto wa kiume nitamuita Wokovu, nikizaa wa kike nitamuita Wokovu. Tunaona kwamba hakuendelea tena kuzaa, bali tunachoona ndani yao sasa ni lile kusudi la Mungu ndani yao ambalo ni kuleta huo wokovu, ni kuleta huo wokovu. Lengo ya mazungumzo yote haya kama nilivyosoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 18, sura ya 18 mstari wa 24 mpaka 26 kwamba yule mtu wakina Priska na Akila walipomsikiliza ikabidi wamchukue nyumbani kwao kumweleza neno la Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo hapa nimelenga kujua jambo kwa usahihi ili tuweze kulifanya kwa ufahamu sahihi, kwa uelewa sahihi na kwa mtazamo sahihi. Ndio lengo langu, kujua jambo lolote kwa usahihi. Hata mtu anaweza akatoka pale akauliza mtu yeyote yule na akaweza kumweleza hilo jambo kwa usahihi zaidi, ili katika maamuzi yake aje afanye kitu kwa uelewa sahihi na ufahamu sahihi, ili hata katika utendaji wake anapokuwa na mwenzake wapate kujua kabisa kwamba sisi tumekutana katika lengo hili. Amen.